Pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika idi yetu ya leo ni idi tukufu, idi ambayo chimbuko lake, matokeo yake yanatokana na utiifu mkubwa wa Waislamu kwa Mola wao. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya kitabu chake kitakatifu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, ambaye mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mkamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkaamini siku ya mwisho kwamba ipo, mkaamini iko siku mtakutana na Mola wenu, mkaamini kwamba iko siku mtalipwa matendo mliyoyatenda. Basi Mungu anatupa habari, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa, mmefaradhishiwa funga. Na asije akatokea mtu akadhani tumeonewa au sisi ndio wa kwanza. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu. Usije ukadhani wewe ndio wa kwanza, wewe ndio umeonewa. La, kama kutiba ala alladhina min qablikum, zoezi hili na amri hii na maelekezo haya ni kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yetu. Lakini kawaida ya Mungu hafanyi jambo bila lengo. Ukisoma Qur'ani maeneo mengi Mungu alipotuamrisha mambo aliweka na lengo, sababu. Sababu inayofanya tuamrishwe kufunga, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Wama huwa taqwa, ucha Mungu kwa ni nini? Wafasiri wamejitahidi kufasiri neno ucha Mungu na wamelipa maana mbalimbali. Wamelipa maana mbalimbali. Mmoja aliyetoa maana fupi na yenye kueleweka haraka akasema ucha Mungu, tunaposema ucha Mungu, Mwenyezi Mungu asikukute mahala alipokukataza na asikukose mahala alipokuamrisha. Chukua tafsiri hiyo, ndiyo ucha Mungu. Lakini Imamu Ali karramallahu wajha, yeye akaenda mbali. Shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu, kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, nyote msifarakane. Ni aibu, hatuwezi kupiga maendeleo, hatuwezi kupata maendeleo tunayoyaimba na kuyataka kama tutakuwa tumegawanyika. Hatuwezi kufanikiwa. Leo tuna mpango mkubwa wa kujenga vituo vya afya 7 vinavyosimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Ni jambo halijapata kutokea. Awal mara linafanyika chini ya uongozi wa Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Nyinyi Waislamu wa Mwanza mmeitikia wito wa maendeleo. Mwanza tunatamani kuendelea kuiona Mwanza moja, Mwanza ya pamoja, Waislamu wa moja. Pale ambapo Waislamu wa Mwanza watapobaini mapungufu kwenye uongozi wao, mfano wa BAKWATA, ni wajibu wao sio kupiga kelele barabarani, sio kwenda kwenye mitandao.
Nitumie fursa hii kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwatakieni heri ya sikukuu ya Idi Waislamu wote wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla. Ninaamini tutapata nafasi mahala pengine kwa utulivu zaidi ili kuweza kuendelea kusalimiana. Ninaomba ushirikiano wote wa wanamwanza katika kutekeleza majukumu yangu. Kwa hiyo mwisho nimalize kwa kumshukuru sana shehe wetu wa mkoa kwa kutuongozea ibada hii, lakini pia kwa hotuba yake ambayo imejaa hekima nyingi sana.